Kwa hivyo mimi pia nimekuja hapa leo kumtukuza Mungu, kutafuta uso wa Mungu, na ninaamini hayo mengine yote tutaongezewa. Kwa hivyo nimekuja kama mshirika kwanza, na vyeo nivichukue niviweke pembeni, ili sote tukawe sawa katika na fellowship kama hii kila Jumapili. Sasa hivi na nishukuru pamoja nanyi, nami nashukuru maana Mungu ameniamsha mzima pamoja na familia yangu yote. Kwa hivyo sina budi kurudisha utukufu kwake. Jambo la mchungaji amelizungumza hapa ya hapa na pale, na yeye pia amechukua maombi pamoja na kanisa, mlikuwa mkiniombea. Nami nataka niseme nashukuru sana mchungaji, na pia vile vile niseme ya kwamba yale yote ambao watu wananipiga vita, nataka nimshukuru Mungu tena katika neno lake katika kitabu cha Kutoka 14:14 inasema ya kwamba Mungu atanipigania vita vyangu, anavyotaka mimi niwe kimya na ninyamaze, na sio kwamba ninyamaze tu, lakini nifanye zile kazi zangu na mengine yote nimwachie yeye. Haleluya! Na Mungu ni mwaminifu, mimi hajawahi kunidanganya. Anavyoniahidi katika kitabu takatifu hiki cha Biblia, mimi nimeyaona katika maisha yangu. Bwana apewe sifa. Haleluya! Kwa hivyo nataka niwatie moyo wapendwa ya kwamba Mungu anaweza. Hapa nilipo si kwamba mimi ni mjanja sana ama ni mwerevu sana, lakini ni kwa neema za Bwana mimi nimefika mahali hapa. Na wewe pia, hata wewe anaweza kukuinua. Kwa hivyo mimi nawatia moyo ya kwamba kwa Bwana inawezekana. Nataka niseme hivi mchungaji, ya kwamba ujio wangu mimi hapa kanisa hili halitabaki kama lilivyo. Na nataka niwaambie ya kwamba mchungaji amesema yeye anahitaji mifuko 50 ya simiti kumaliza plasta ile ambayo imebaki. Mimi nimesema mchungaji, hilo mimi nitahakikisha ya kwamba kanisa hili litakaporudi tena hapa litakuwa limepigwa plasta yote, na mengine ambayo yatakuwa sasa yanafuata tutaenda kuchanga polepole. Nyumba ya Mungu hii ni lazima ipendeze zaidi ya makao yetu sisi wenyewe vile yalivyo. Kwa hivyo mimi niko pamoja nanyi katika hali hizo, na tutafanya bidii kuhakikisha ya kwamba kabla William hii imependeza na imeng'arang'ara. Nataka niseme ya kwamba manake kakaangu James pale amezungumzia maneno ya muhimu sana, na pasta naye kidogo nikaona kidogo ana malache muke,